1984, miaka 20 baada ya muungano. Miaka 20 baada ya muungano. Miaka 50 ya kudanganyana ikome. Tuambizane ukweli. Nchi hii inahitaji kuelezwa ukweli. Sisi sio nchi moja. Hiyo katiba inasema sisi ni nchi moja. Mabadiliko ya mwaka 1984, jibu kwa Aboud Jumbe ambaye alikwisha ng'olewa kwamba wewe unasema nchi ni mbili, sasa tutasema nchi moja.
Kipengele ya pili tayari, mheshimiwa.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie. Naomba nimalizie kwa kusema wale waliozoea kwa uongo, waliozoea vya kunyoka, waliozoea kuishi kwa uongo hawawezi wakaishi kihalali.
Basi basi.
Waliozoea vya kunyonga hawawezi wakaishi kwa vya kuchinja. Nchi hii ni haramu.
Inatosha mheshimiwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Inatosha. Nakuita sasa Mheshimiwa Ismail Jussa, unazo dakika 30 uwasilishe maoni ya wachache kwa kamati namba 6.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai na uzima na sote pamoja asubuhi hii tukaendelea na shughuli zetu. Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi hii na mimi kutoa ufafanuzi wa maoni ya wachache katika kamati namba 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijaendelea, naomba niseme tu kwamba bahati mbaya, labda kwa sababu ya muda au kama sababu nyingine ambayo mimi sijui, lakini katika taarifa ya kamati hii vitabu vilivyosambazwa ukurasa wa 69 inasema mapendekezo hayo ya marekebisho yanapatikana katika maelezo kamili ya maoni ya wachache ambayo nilishaeleza awali kwamba yaingizwe yote kwenye kumbukumbu za Hansard na yasomwe pamoja na taarifa hii. Hasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niseme hili kwa sababu kuna summary ambayo nilimtengenezea mwenyekiti wangu ambayo kwa bahati pia alikuwa akitolea maoni alipokuwa anaisoma, si utaratibu, lakini kuna waraka huu wa kurasa 64 ambao nilimkabidhi na makatibu wa kamati yetu niliokabidhi, naomba wote uingizwe katika Hansard kama maoni ya wachache, kwa sababu huko ndiko ambapo mapendekezo yetu kwa wingi na vifungu pia tumeyaeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nianze na la kwanza. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kwa maoni yetu sisi wajumbe walio wachache ni kwamba kitendo cha kujadili muundo wa serikali mbili chenyewe ni kinyume na sheria ya marekebisho ya katiba ya mwaka 2011 kama ilifanya marekebisho hadi mwaka 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii iliweka utaratibu mzima wa kufikia hadi kupata rasimu hii. Kwanza kuliundwa tume ikatakiwa ikusanye maoni ya awali, iende katika mabaraza ya katiba ya wilaya na taasisi wajadili, itengenezwe rasimu ya pili, halafu ndio ije hapo. Sasa tunapoletewa kitu kipya hichi mheshimiwa, hichi cha serikali mbili, tunajiuliza hichi kimetokea wapi? Maana maoni ya wananchi yaliyotokana na sheria yalikuwemo katika rasimu ambayo tumewasilishiwa hapa kama waraka kufanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema kwamba ikibidi kujadili mapendekezo haya, manake itabidi kwanza turudi tuunde tume upya ikafanye maoni mapya ya kuletea serikali mbili, ndio tuje tuyajadili hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili katika hayo ya awali niseme kwamba wajumbe wanaojiita walio wengi humu ndani na pengine si wengi huko nje wanasema kwamba ukileta serikali tatu au wenye nia kuleta pendekezo la serikali tatu wanataka kumrejesha sultani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni tuhuma nzito sana. Lakini mimi najiuliza kwamba hivi mwaka 2000 tarehe 12 Januari katika uwanja wa Amani mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wakati ule Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, aliyekuwa Rais wa Zanzibar, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Salmin Amour alipotoa msamaha na kumwambia Sultan Jamshid anaweza kurudi Zanzibar, alikuwa akiwakilisha chama gani? Na kufika kumwambia kwamba serikali itampa kila msaada arudi aishi kama raia wa Zanzibar.
Mwenyekiti, nadhani wananchi wanajua kwamba kama kuna watu wenye lengo la kubadilisha sultani basi itakuwa ni Chama cha Mapinduzi kutumia kauli hii ambayo haikufutwa hadi hii leo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa kila anayedai serikali tatu atakuwa na lengo lake kubadilisha sultani, najiuliza, je, katika waasisi wa Afro Shirazi aliyekuwa katibu mipango na baadaye rais wa chama cha Afro Shirazi Mzee Jumbe alipodai serikali tatu mwaka 83 84, je, alikuwa na lengo la kumrejesha Sultani Jamshid? Lakini je, Jaji Mkuu Francis Nyalali, aliokuwa Jaji Robert Kisanga, wabunge 55 walioleta hoja hapo mwaka 93 wa serikali ya Tanganyika, hawa wote walikuwa na lengo la kumrejesha Sultani Jamshid? Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja dhaifu kama hizi hazisaidii kujenga mjadala wa maana. Na niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni kawaida
Kuna taarifa Mheshimiwa Jussa, hebu tusubiri. Mheshimiwa Amon Mpanju,
Mheshimiwa, utaratibu huu umeanza kuruhusu, ulikuwa haupo huu kabla.
wakati wako unalindwa, wakati wako unalindwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanaosema wamechoka wao wakiwa wanaongea wanapenda kusikilizwa. Mjenge utamaduni wa kuheshimiana kama wajumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda nitoe taarifa kwa msemaji kwa mambo mawili. Moja, tunaomba tutofautishe kurudisha usultani na uraia. Ni vyema mheshimiwa anayeongea alijua hilo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya pili, ninaomba msemaji asome hiyo sheria aliyoishika kifungu namba 25 kilichotoa mamlaka kwa bunge maalum la katiba kujadili vifungu vya ibara ya rasimu na kwa kumsaidia zaidi ningeomba asome ile toleo la Kiingereza, labda anaweza kaelewa, lakini pia aisome sambamba na kanuni ya 36 inayotoa mamlaka kwa bunge hili maalum la katiba kujadili, kurekebisha na kufanya mabadiliko ya ibara kwa ibara kwenye rasimu iliyoletwa mbele ya bunge lako. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Endelea Mheshimiwa Jussa, muda wako umelindwa, dakika hizo zime.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya Mheshimiwa Amon Mpanju naipuuza kama anavyompuuza yeye mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, wala haitamsaidia hapa kufanya kazi kubwa ya kuwa wakili wa utetezi wa Chama cha Mapinduzi. Anaendelea kujidhalilisha kila akisimama hapa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hivyo hoja yangu ilikuwa kuendelea kutumia Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa jamani, angalieni saa tena. Mheshimiwa Makilagi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani sana, huwa sina tabia ya kusimama simama, lakini nilikuwa nataka niwaombe sana waheshimiwa wabunge. Alipoongea pale mdogo wangu Catherine akimpa taarifa Wasira, tulivumilia. Sasa mimi nilikuwa nataka nitoe taarifa kwamba kitendo cha Jussa kumuita Mpanju alipomaliza kuongea, na wakati ni mtu mwenye ulemavu na anasema amempuuza kama anavyompuuza, sio jambo la sawasawa.
Taarifa mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Waheshimiwa, nadhani sasa waheshimiwa, naomba mkae kwanza tafadhali. Tafadhali mkae. Mimi nadhani sitaruhusu tena hizi taarifa kwa sababu zinazuia hata mtiririko wa yale yanayosemwa. Kuna muda mrefu kabisa umetolewa ambapo tutajadili mambo haya. Sasa ikiwa kila dakika mbili taarifa itakuwa ni shida kidogo. Mheshimiwa Jussa, hebu endelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ni kwamba huu utaratibu wa kila wakati kuzusha mzuka wa sultani ili kuzima hoja haitusaidii chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hoja ni kwamba Zanzibar iliwahi kutawaliwa na sultani, Mimi nilipokuja hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maktaba yako nilipitia katiba ya Tanganyika ya uhuru wa mwaka 61. Katiba ile bado ilikuwa inaendelea kumtambua malkia kama ni mkuu wa nchi ya Tanganyika, na ilikuwa ina gavana hapa ambaye alikuwa na mamlaka kama alikuwa na Sultani Zanzibar katika katiba ya uhuru wa 63. Lakini hata siku moja Watanganyika wakitoa maoni yao hawaambiwi watakuboresha malkia au watakuboresha gavana katika Tanganyika. Kwa hivyo mheshimiwa, nasema wakati umefika tujadili hoja, tusiendelee kuzusha mizuka ambayo haina msingi wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nije katika hoja zetu za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hoja iliyotolewa na wajumbe walio wengi ni kwamba tunahitaji kuendelea serikali mbili kwa sababu tumezizoea, zimekuweko miaka 50, na kwamba kujaribu mfumo wa serikali tatu ni kujaribu jambo jipya ambalo linaweza likaleta matatizo ambayo hayakutarajiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najiuliza kwamba jambo lolote linakuwa na mwanzo wake. Hata serikali mbili zilianza kujaribiwa mwaka 64. Kwa hivyo kama ukisema kwamba tusilete serikali tatu kwa sababu tunajaribu, basi vile vile mwaka 64 tungesema ni makosa ile serikali mbili kwa sababu mwaka ule zilikuwa zinaanza. Na zimeanza miaka 50, zimejaa matatizo lukuki, zimeshindwa kutatua matatizo ya msingi. Ndio tunasema sasa wakati umefika zirekebishwe, ziondoke, zije shirikisho la serikali tatu. Lakini jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kama tufanye mambo kwa kuzoea tu na kwa sababu tumeishi muda mrefu, tulitawaliwa nchi zote zote mbili, Tanganyika na Zanzibar tulitawaliwa. Je, kwa sababu ukoloni ulidumu muda mrefu tulipaswa kuendelea nao kwa sababu uhuru hatukuzoea? Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ni jambo la kudumu muda mrefu na watu wengi wanaitumia, Tanganyika na Zanzibar ilikuwa nchi moja, ni kweli, na zilikuwa Tanganyika ikitawaliwa kutoka Zanzibar na kulikuwa kuna maliwali wakitawala huko kwenye Basultani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimewaletea ramani hii hapa inaonesha hii. Sasa je, kama kurudi katika historia na kubakia tulichokizoea, kwa nini tusikabakie na mfumo huu ikawa Tanganyika itawaliwa na Zanzibar kupitia maliwali? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja za historia tulikuwa vipi haziwezi kuwa msingi wa kulibakisha taifa katika mgando. Lazima wakati ukifika tufanye marekebisho ili tuende na wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme jengine ni kwamba nije katika hoja kwamba tunasema kwamba kurudisha serikali tatu ni kuanzisha mfumo ambao unaifufua Tanganyika ambao haikuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi najiuliza kwamba je, ni kweli tunasema kwamba Tanganyika iliondoka tarehe 26 Aprili 1964? Wenzangu wengi wamezungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini naomba na mimi niseme machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maelezo aliyokuja kutoa Mheshimiwa Peter Msigwa hapa alisema kwamba wakati jina la asili la Jamhuri ya Muungano ambayo ilikuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar linabadilishwa mwaka 64, tarehe 2 Novemba 1964 kulipelekwa hati ambayo haina letterhead wala haina saini katika Umoja wa Mataifa kubadilisha jina hilo. Lakini cha ajabu, na barua hii hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, baadaye nitakukabidhi nakala. Cha ajabu hii ambayo haina saini wala letterhead, lakini imegongwa muhuri wa Jamhuri ya Tanganyika tarehe 2 Novemba 1964. Tunajiuliza, hii jamhuri hii ya Tanganyika 1964 tarehe 2 Novemba ilikuwa ni ipi ambayo tunaambiwa ilikuwa haipo? Lakini mheshimiwa, sio hilo tu mheshimiwa. Ukiangalia katiba ya muda na nayo hapa ya mwaka 65, katiba hii mheshimiwa inaendelea kuitambua Tanganyika, na ukenda katika kifungu au ibara ya 13 ya katiba hii ya muda mheshimiwa mwenyekiti, iko katika ukurasa wa 11. Nimeichapisha kutoka katika website ya Bunge mheshimiwa mwenyekiti. Hii ibara 13 bado inatambua kuweko makamu wawili wa rais, mmoja akiwa rais wa Zanzibar ambaye anatajwa kuwa msaidizi mkuu wa rais kwa upande wa Zanzibar katika shughuli za muungano, na mwingine anatajwa makamu wa pili wa rais ambaye atakuwa msaidizi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa upande wa Tanganyika. Hii katiba 65. Sasa kama Tanganyika ilikufa tarehe 26 Aprili 64, hii Tanganyika inayotajwa katika katiba ya muda 65 ilitokea wapi mheshimiwa mwenyekiti? Lakini mheshimiwa mwenyekiti, hatuishii hapo tu. Jamhuri ya Tanganyika inalindwa na katiba hii hapa tunayotumia hivi sasa mheshimiwa mwenyekiti. Na kuthibitisha hoja yangu, naomba wajumbe waangalie ibara ya 98 1A ambayo inashereheshwa Kwa kutumia nyongeza ya pili orodha ya kwanza, sheria ambazo zimelindwa ambazo kuzibadilisha zinahitaji theluthi mbili ya bunge zima. Sheria ya kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema sura ya 500 toleo la 1965, sheria ya kuthibitisha Tanganyika kuwa jamhuri ya mwaka 1962. Hii Jamhuri ya Tanganyika tunaoilindia sheria yake mpaka leo kwa kutumia katiba hii. Tanganyika ipi? Jamhuri ipi ambayo tunaambiwa kwamba leo kuirejesha ni matatizo? Maana kama Tanganyika jamhuri yake iliondoka, hapa tulipaswa tulinde Jamhuri ya Muungano ambayo inabeba mambo yote, lakini tunailinda sheria ile katika katiba hii tunayoitumia hivi sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo hakuna kioja kusema sasa serikali hilo fichwa iibuliwe ionekane. Huyu pepo, Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu ambaye tunaambiwa hayupo, lakini ukileta hirizi kibala kichwa anasema nipo Tanganyika, imefika wakati atolewe hadharani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo niliache hapo. Sasa nije katika hoja saba nimekusudia kujikita, hoja inayohusu pia inahusu hati ya muungano kwa kiasi fulani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wengi wengi waliokuja hapa kutoa kusoma maoni yao, walio wengi ndani ya bunge, lakini wanawakilisha maoni wachache sana huko nje ya bunge, kwa sababu wananchi walio wengi wametoa maoni yao, wanataka shirikisho la serikali tatu. Wanasema kila wakati, mheshimiwa, kwamba kuleta shirikisho la serikali tatu ni kuvunja makubaliano yaliyokuwa katika hati ya muungano ambayo imeshatolewa hoja hiyo, sitaki kurejea. Mimi nataka nijikite katika swala moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ikiwa tunataka kuheshimu hati ya muungano, kwa nini tunachagua eneo fulani tu? Kuna hoja kwamba ipo au haipo, na kama ipo ni ipi tutajua baadaye. Lakini nasema nachukulia kwa msingi wa mjadala, for the sake of argument, kwamba hii tunayoambiwa ipo ndio halali. Nachukulia hivyo. Sasa kwa nini tunachagua baadhi ya maeneo tu? Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 4 ya Articles of Union imetaja mambo 11 ya muungano. Na msingi wa kisheria, na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti ni mwanasheria mzuri sana. Ukitaja mambo fulani katika sheria, maana yake mengine yote ambayo hayakutajwa hayahusiki pale. Na mkataba wa muungano haukutoa mamlaka kwa chombo chochote kuweza kubadilisha yaliyomo ndani ya mkataba wa muungano. Katika misingi ya sheria ya kimataifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu Articles of Union ilikuwa ni international treaty, mkataba wa kimataifa, waliokuwa na mamlaka kubadilisha ni wenyewe tu walioingia mkataba ule ambao ni Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Lakini cha ajabu ni kwamba mambo haya yameendelea kuongezwa kila uchao kwa kutumia bunge la Jamhuri ya Muungano linaloitwa tena likiwa halikupewa mamlaka na Articles of Union, hati ya muungano, kunyang'anya mamlaka ya Zanzibar. Kwa nini nasema ni kunyang'anya mamlaka ya Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa sababu kama nilivyosema, haya mambo ambayo hayakutajwa maana yote yamebakia katika mamlaka ya nchi washirika, na kwa hapa ni serikali ya Zanzibar ambayo imelindwa. Kwa hivyo kila ukiongeza jambo, kama alivyosema Mheshimiwa Juma Duni hapa, maana yake unapunguza mamlaka ya Zanzibar. Nadhani hatimaye ni kuelekea kule kunako sera ya Chama cha Mapinduzi, serikali mbili kuelekea moja, kama alivyotuambia Mheshimiwa Salmin Awadhi sio alipokuja kusoma ripoti yake hapa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ushahidi wa hayo ni waraka wa CCM wa mwaka 1963 wakati wa marekebisho ya katiba. Naomba nisome. Inasema, msingi wa kuwa na orodha ya mambo ya muungano katika katiba ni kuonyesha mamlaka ya serikali ya Zanzibar ambayo yalikabidhiwa kwa serikali ya muungano, na msingi wa kuongeza mambo zaidi katika orodha ya mambo ya muungano kama ambavyo imefanyika mara kwa mara ni kuhamisha mamlaka zaidi ya serikali ya Zanzibar kwenda kwa serikali ya muungano. Wamepata wapi mamlaka haya kwa mujibu wa makubaliano ya muungano, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, si hivyo tu, ni kwamba kama alivyosema Profesa Shivji, ukiyachukulia mambo haya kwamba ni halali, maana yake alitumia la Kiingereza, you render the Zanzibar Authority an empty shell, unaifanya mamlaka ya Zanzibar kwa ni bufuru tupu, halina kitu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti ameeleza hayo katika kitabu hichi, kwa sababu ya muda sitaki kusoma, lakini kwa ufupi tu katika ukurasa wa 176 kitabu hichi Pan-Africanism or Pragmatism, Lessons of Tanganyika Zanzibar Union, anasema Mheshimiwa Mwenyekiti, I argued that the Union Parliament had no powers to alter the structure of the Union, including the Union matters, and therefore the addition to the Union list and after the 11 matters stipulated in the articles was invalid. Anasema Profesa Shivji, Kwamba nimesema katika anafanya rejea katika kitabu chake cha mwaka 90 kwamba ukichukulia mambo yale yaliyoongezwa yameongezwa kinyume na utaratibu wa kikatiba na si halali. Anasema Profesa Shivji hivyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya ya muungano yaliyoongezwa yanamaanisha nini kwa upande wa Zanzibar? Na mimi nawashangaa sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba leo sisi ambao ni wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ambao tumesimama mara nyingi na Baraza la Wawakilishi kutoka pande zote mbili kulalamikia, leo tumefika Dodoma, wengine wenzetu wameufyata. Kama si unafiki ni kitu gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe mwenyewe shahidi, mimi nakuheshimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwaka ule 2011 ilipochapishwa sheria ile ya mwanzo rasimu, uliongoza kamati ya katiba na sheria ya bunge, ukakutana na Wazanzibari bwawani pale. Ulitusikia sote Mheshimiwa Mwenyekiti. Bahati mbaya siku nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naumwa, lakini wenzangu wa pande zote mbili walikuwa wakitetea na kulalamika, vipi tumeburuzwa miaka 50, imefika wakati kuweka misingi ya usawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri wewe mwenyewe unajiuliza leo ile spirit, ile nguvu ile ya upande wa wenzetu imekwenda wapi hata wameufyata hapa Dodoma? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna rekodi si ya Hansard tu, kuna rekodi hata ya CD, kuna rekodi hata ya CD, na ukitaka Mheshimiwa Mwenyekiti nitakupatia ya semina ya Baraza la Wawakilishi iliyoitishwa na Mheshimiwa Spika wetu, namshukuru sana Mheshimiwa Paul Kificho, ambapo mawaziri na niwataje watatu waliosimama pale katika mfano, waliotupa mifano ya jinsi gani wamedhalilishwa katika mfumo wa muungano uliokuwepo ni Mheshimiwa Dr. Mwinyi Haji Makame, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman na Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee. Leo kimewapata nini Dodoma sijui Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini wote Mheshimiwa Mwenyekiti, wote na backbenchers wengi tu Baraza la Wawakilishi walikuwa wakionyesha jinsi gani mfumo huu ulivyokuwa hautusaidii Zanzibar na umeifikisha Zanzibar kukwama huu mkwamo ambao inao leo. Kuna siku Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mwenzangu, tunajadili mswada wa kurekebisha sheria ya utalii Zanzibar. Nikapendekeza neno moja tu kubadilishwa kwamba kipaumbele cha ajira katika sekta ya utalii, kwa sababu sekta ya utalii sio swala la muungano, kisiwekwe ni kwa Mtanzania, kiwekwe kwa Mzanzibari, kwa sababu utalii ndio roho ya Zanzibar. Tukakataliwa. Mimi na Mheshimiwa Shabakari tulitoka nje ya Baraza la Wawakilishi akikasirika kwamba wenzake wamempinga. Leo tumekuja hapa ni ufyatu. Hoja yangu mifano hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kitu gani? Ni kwamba kwa tabia hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tunapokuwa kwa Zanzibar tunasema mengine, tukija Dodoma tunaufyata, Wazanzibari watatuhukumu. Wazanzibari watatuhukumu Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, mambo haya ya muungano tumeanza na mambo 11, lakini ukiyanyumbua kwa hakika si 11, kwa sababu kuna baadhi ya mambo. Kwa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lililotajwa kwa jambo la 11,
Utulivu tafadhali, tumsikilize.
ukilichambua jambo la 11 Mheshimiwa Mwenyekiti, lile si jambo moja, ni mambo manne. Limeorodhesha bandari, usafirishaji wa anga, posta na simu. Kwa hivyo hii si jambo moja, ni mambo manne ndani ya kifungu kimoja. Yalikuwa 11 asili, yakaongezwa yale ya asili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katiba na serikali ya Jamhuri ya Muungano, mambo ya nje, ulinzi, polisi, mamlaka juu ya hali ya hatari, uraia, uhamiaji, mikopo na biashara nje, utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano, kodi ya mapato na kodi ya mashirika, ushuru wa forodha na kodi ya bidhaa, bandari, usafirishaji wa anga, posta na simu. Hayakutosheka Mheshimiwa. Miaka 50 mamlaka mengine ya Zanzibar yamechukuliwa. Moja la kwanza kabisa lililoongezwa mwaka 65, mambo yote yanayohusika na sarafu na fedha kwa ajili ya malipo yote halali pamoja na noti, mabenki, fedha za kigeni na usimamizi juu ya mambo yanayohusika na fedha za kigeni, leseni za viwanda na takwimu, elimu ya juu, mali asili ya mafuta pamoja na mafuta yasiyochujwa ya motokaa na mafuta ya aina ya petroli na aina nyinginezo mafuta au bidhaa za mafuta na gesi asilia, Baraza la Taifa la Mitihani la Tanzania na mambo yanayohusika na baraza hilo, usafiri na usafirishaji wa anga, utafiti, utabiri wa hali ya hewa, takwimu, Mahakama ya Rufaa ya Jamhuri ya Muungano, uandikishaji wa vyama vya siasa. Mheshimiwa, haya ukiyakubali manake Zanzibar tumegeuza ufurutupu, tumechoka, hatukubali tena. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mlango wa kunyang'anya mamlaka ya Zanzibar haukuishia hapo. Katiba hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 64(4) Imeweka kifungu tunajiuliza mamlaka yake imeyapata wapi? Na katika hili maoni ya Baraza la Wawakilishi ambao wengine leo wamefika kumsulubu Mheshimiwa Spika wetu Panel Omar Kificho ambaye aliongoza kuandika, akasema katiba mpya isije ikawa na utaratibu kama uliomo katika kifungu cha 64(4) ambacho kinafanya bunge linaweza kutunga sheria tu juu ya jambo lolote ikasema itatumika Zanzibar na jambo hili likawa la muungano. Huu si utaratibu, ni kunyang'anya mamlaka ya Zanzibar kwa mlango wa nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, na baadhi ya mambo nitoe mifano yaliyonyang'anywa kwa kutumia ibara hii ya 64(4). Pana sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ilipitishwa kutumia kifungu hichi. Haki za binadamu na utawala bora si swala la muungano. Kuna sheria ya uvuvi wa bahari kuu si swala la muungano, imepitishwa kupitia kifungu hiki na nyingi nyingine. Profesa Shivji anasema zinafika sheria 40 ambazo zimepelekwa kutumika hadi Zanzibar wakati zinahusu mambo ambayo si ya muungano kwa kutumia ibara 64(4). Mpaka lini Wazanzibari tukubali kunyang'anywa mamlaka yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, athari ya mfumo huu wa mamlaka umeingia hata katika eneo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti ni eneo lako la sekta unalosimamia kiwizara, swala la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukichukua masuala yasiyo ya muungano kwa mujibu wa Articles of Union, Zanzibar inaambiwa kwa mujibu wa Articles of Union ina exclusive jurisdiction, manake mamlaka kamili. Lakini kwa sababu ya utekelezaji wa swala la mambo ya nje linavyoendeshwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, imepelekea mambo yote tukifika katika mambo ya nje yanakuwa ya muungano, liwe la muungano liwe sio la muungano. Nitatoa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, katika eneo ambalo ulisimamia wewe katika wizara yako kisekta, Wizara ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unataja mambo 17 maeneo ya ushirikiano. Katika yale ni mambo 4 tu katika Jamhuri ya Muungano ndio mambo ya muungano. Mambo 13 si mambo ya muungano. Sasa unajiuliza, Jamhuri ya Muungano inapata wapi mamlaka ya kuifunga Zanzibar na kuiamulia juu ya mambo yale 13 katika Afrika Mashariki? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niyataje mambo ambayo unaweza ukasema ni mambo ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala katika mkataba wa Afrika Mashariki ni ushirikiano katika mambo ya fedha na uchumi. La pili, uhuru wa mtu kwenda atakapo, uhuru wa huduma za kazi na haki ya ukaazi. La tatu, mahusiano ya jumuiya za kikanda na za kimataifa na washirika wa maendeleo. La nne, ushirikiano katika mambo ya siasa. Haya ndio mambo angalau hata kama unakubali mambo hayo, ingawa mimi sikubali kama yote ni sahihi kwa maana ya muungano, yamo katika orodha ya mambo ya muungano. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya 13 niyasome hapa. Haya katika Afrika Mashariki, Zanzibar mamlaka yake. Kwa nini Zanzibar haijawa mwanachama wa Afrika Mashariki? Kwa sababu ya mfumo wa muungano uliokuwa kwa hivi sasa hivi. Leo Tanganyika iliyovaa koti la muungano inatuamulia katika mambo haya 13. Tutakubali wapi? Hatukubali, hatukubali, hatukubali Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza katika hayo, ushirikiano katika kufungua milango ya biashara na ukuzaji wake. Biashara na ukuzaji si mambo ya muungano. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirikiano katika maendeleo ya uwekezaji na viwanda. La tatu, ushirikiano katika uwekaji viwango, uhakika wa ubora na upimaji. La nne, ushirikiano katika miundombinu na huduma. La tano, ushirikiano katika uendeshaji wa rasilimali watu, sayansi, teknolojia. La sita, kilimo na uhakika wa chakula. La saba, ushirikiano katika usimamizi wa mazingira na maliasili. La nane, ushirikiano katika usimamizi wa utalii na wanyamapori. La tisa, afya na masuala ya kijamii. La 10, uimarishaji wa nafasi ya wanawake katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii. La 11, masuala ya sheria na mahakama. La 12, sekta binafsi na asasi za kiraia. La 13, ushirikiano katika maeneo mengine. Haya Mheshimiwa Mwenyekiti, 13 katika mkataba wa Afrika Mashariki si mambo ya muungano. Katika mfumo wa serikali mbili, Zanzibar haitaweza kujisimamia. Hatuwezi kukubaliana na mfumo huu kabisa unaendelea kudhalilisha Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Imebaki dakika 5 sasa.
nitajitahidi nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilitoka hoja kwamba mambo haya hata Rais Jakaya Kikwete alipokuja hapa alisema kwamba yamekuwa yakipitishwa kwa utaratibu wa theluthi mbili za kila upande. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hilo si kweli. Mengi yaliyoongezwa Mheshimiwa Mwenyekiti yameongezwa kuanzia mwaka 64 hadi 77. Na katika katiba hii ya muda 65, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo hapa na mtu anichallenge popote nimsomee, haikuweka sharti la theluthi mbili katika kubadilisha katiba kwa jambo lolote la kila upande, inazungumzia theluthi mbili ya jumla tu. Ndio kusema Zanzibar imekuwa ikiburuzwa miaka yote hadi ilipokuja katiba mwaka 77. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano hai ni suala la sarafu na benki namna ilivyoingizwa katika mambo ya muungano. Na katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nivumilie kidogo nisome Jinsi swala lilivyoingizwa katika mambo ya muungano. Nasoma Hansard ya tarehe 10 Juni 1965. Mheshimiwa Mwenyekiti, tizama kama kuna nia njema, kwa nini kuna kuficha ficha? Tizama makamu wa pili wa rais anavyosema tarehe 10 Juni 65. Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa anasema, na namnukuu, Mheshimiwa Bwana Khatibu, naomba kutoa hoja kwamba bunge likubali sasa kufanya shughuli fulani ambazo hazikuoneshwa katika order paper. Serikali inayo miswada miwili ya sheria, Bwana Khatibu, ambayo ni ya muhimu sana na ambayo serikali ingependa ipitishwe leo ili sheria hizi zianze kutumika kesho. Miswada yenyewe wajumbe watagawiwa sasa hivi, lakini ningependa kueleza kwamba hatukupenda kuiweka shughuli hii katika order paper kwa sababu order paper kila siku hutolewa asubuhi na mambo yaliyomo katika miswada hii yalikuwa ni mambo ya siri. Kwa hiyo kama miswada hii ingeliwekwa katika order paper toka asubuhi, siri ingekuwa imetoka mapema mno kabla ya wakati wake, ndio maana ikazuiliwa mpaka sasa hivi. Mwisho wa kunukuu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, unajiuliza swala la katiba ni swala la wananchi. Palikuwa na siri na siri inafichwa nani? Ikiwa kuthibitisha mkataba wa muungano 64 ilifanywa wazi na ikatangazwa na Hansard zipo hapa katika bunge la Tanganyika, kwa nini hii inafanywa siri? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, siri yake inaonekana zaidi ukiangalia jinsi baada ya kupitishwa tu kwa siri. Hasa Bwana Khatibu anasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 10 Juni 65, wabunge waheshimiwa, kama mnavyofahamu kwamba jambo kubwa la katiba kama hili halina budi kutiliwa sahihi na mkubwa wa nchi. Kwa hiyo itabidi niahirishe bunge hili kwa muda wa dakika 15 ili kumpa nafasi makamu wa kwanza rais apate kutia sahihi. Kwa hivyo naliahirisha bunge hili kwa muda wa dakika 15. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, najiuliza palikuwa na kitu gani kikubwa? Maanake sarafu wakati huo bado imo katika Afrika Mashariki. Imeanza Tanzania kwa na benki kuu yake mwaka 66. Lakini palitegwa mtego gani hata ikawa tarehe 15 bunge liahirishwe, apelekewe mzee Karume ambaye kishategwa kati ya saini kwanza kisha lirejeshwe. Na ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, wala sikatai, Mheshimiwa Karume kati ya saini na mswada nao. Lakini kama alifahamu alichokitia saini alikikubali, mbona baada ya kurudi Zanzibar tu waziri wake wa fedha Mheshimiwa Abdulaziz Twala kaanza kuandika mabarua lukuki ambayo yameripotiwa kwa wingi katika kitabu cha Profesa Shivji akionesha kiasi gani asioridhika na Zanzibar ikang'ania haki yake ya kuwa na sarafu la benki kuu katika Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifano iko mingi, lakini kwa sababu ya muda naomba nimalizie. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano mwingine hai ni rais wa Zanzibar kuondolewa kwa makamu wa rais. Swala kubwa lilokuwa linanyang'anya mamlaka ya Zanzibar katika mamlaka ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, nao ushahidi wa Hansard. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nao ushahidi wa Hansard kwamba mwaka 95 wakati huo mwanasheria mkuu akiwa Mheshimiwa Chenge, bunge lilifanya lipitishwe mswada ule unaomuondoa Rais kwa makamu wa rais kwa theluthi mbili ya jumla. Wala Mheshimiwa Chenge hakunyanyuka kumwambia spika, huo si utaratibu, kwa sababu swala hili linagusa mamlaka ya Zanzibar, na kwa mujibu wa orodha ya pili ya nyongeza ya pili ya katiba, suala namba 5 ni madaraka ya serikali ya Zanzibar, linahitaji theluthi mbili ya kura kwake.
Tayari muda wako Mheshimiwa Waziri.
Namalizia Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kusema kwamba wakati umefika, kwa dakika moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati umefika kufanya marekebisho haya ili tusije tukafika pahala tukakwama. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimalizie kwa kunukuu
Sasa huwezi kunukuu, time imekwisha Mheshimiwa.
dakika moja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hapana, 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 hapana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaambia tu Mheshimiwa Mohamed Seif Khatibu katika kitabu hichi kawaongoza watu kwamba muungano huu wa dhulma hauwezi kukubalika.
Muda.
Mohamed Seif Khatibu kasema hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na nawaomba wajumbe wote wajue, nawaomba waheshimiwa wajumbe waone wakati umefika kufanya marekebisho ya muungano. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa.
Mheshimiwa, mtulie tafadhali. Sasa naomba nimwite msemaji wa maoni ya wachache kwa kamati namba 7 ambaye ni Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na nafasi ya kipekee sana, kwa sababu nina bahati ya kuwa mtu wa mwisho katika kutoa maoni ya wachache, na nina hakika nitakuwa nahitimisha sasa uwasilishaji wa taarifa mbalimbali za kamati zote 12 ambazo zimewasilishwa na viongozi wenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufafanuzi huu nautoa kwa mujibu wa kanuni namba 32 kanuni ndogo ya 4, kwa mujibu wa kanuni hizo za bunge maalum za 2014. Aidha, kwa niaba ya wachache wengi wa ndani ya bunge lakini mamilioni nje ya bunge, nitoe shukrani za awali. Nitoe shukrani za awali sana kwa Mheshimiwa Wasira kwa taarifa ambayo alitoa hapa awali kidogo kwamba kwa niaba ya dola atawasilisha ndani ya bunge hili baada ya siku mbili hati ya muungano. Ni jambo zuri, ni taarifa nzuri, lakini kwa umuhimu wa hati hii na kwa umuhimu wa mjadala huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaoendelea, na huku tukitambua wazi kwamba serikali ina uwezo na uwezo wa kuifikisha hati hiyo Dodoma hata leo ingetaka, tunahoji tu ni nini kimeizuia serikali isilete taarifa hiyo mapema tangu imedaiwa na vikao mbalimbali vya kamati za bunge. Bado tunaamini kama serikali ina nia njema na ina nia ya uwazi, inaweza ikafupisha huo muda wa siku mbili, kwa sababu hii hati haiandikwi upya. Kama ni hati iliyopo, basi wana uwezo wa kuifikisha bungeni hata leo wakitaka. Kwa hiyo tunaomba watuletee taarifa hiyo mapema, ili kabla ya kwenda kwenye mjadala rasmi wa bunge zima, bunge hili lijiridhishe kwamba tunapokwenda kujadili jambo la msingi kwa taifa hili, msingi wa mazungumzo hayo umehalalishwa na tume, samani, umehalalishwa na hiyo taarifa ya hati ya muungano. Lakini hii sisemi hivi ili kuhalalisha taarifa zetu za awali za kiutafiti kuhusu uhalali wa hati yenyewe. Hii inaweza ikahalalisha uwepo wake, lakini uhalali wake tutaweza kuuzungumza baada ya hiyo hati kuwasilishwa ndani ya bunge lako, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza na naomba nitoe mambo mawili matatu machache ambayo yatakuwa najikita kwenye vifungu, lakini ambayo yatajenga msingi wa hoja yangu. Ni jambo ambalo tunastahili kujiuliza kama Watanzania, ni kwa nini tunaandika katiba mpya? Hivi tunaandika katiba mpya ili kujiimarisha ama tunaandika katiba mpya ili kujitenga? Hivi mchakato huu wa kuiandika katiba mpya kama ulivyo leo unakidhi dhamira ya kuandika katiba kwa ajili ya kulijenga taifa?
Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kwamba fursa ya kuandika katiba mpya kwa sisi wabunge tulioko ndani humu na wananchi wengine ambao wanatuunga mkono ama wanatusikiliza nje ni fursa nzuri sana ya kutathmini historia na mapungufu katika historia yetu kwa miaka zaidi ya 50 ambayo limekuwepo kama taifa. Aidha, ni fursa nyingine ya kutibu majeraha, na hakika tuna majeraha mengi kama taifa. Tuna maeneo mengi ambako tunahitaji kuyatafakari kwa kina, tulikosea wapi. Tutakuwa taifa la watu wenda wazimu sana kama tutajifunga kwa historia tukashindwa kutathmini uhalisia. Mheshimiwa Mwenyekiti, historia zinakuwepo, lakini historia nyingine ni historia potofu. Ni lazima tuziheshimu zilizo potofu, tuone makosa ambayo waasisi wetu walifanya kwa nia njema, tuone maeneo ambayo waliyafanya vyema tuyaboreshe, yale waliyokosea ni ujasiri na uungwana kuyafanyia marejesho. Hata baba wa taifa ambaye tunamrifaa sana katika mazungumzo na uwasilishaji wetu mahali hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, baba wa taifa alikuwa na tabia ya kukiri ukweli. Baba wa taifa alikiri ukweli kwamba tulifanya makosa kuua vyama vya ushirika. Baba wa taifa alikiri kwamba tulifanya makosa kuua serikali za mitaa. Inakuwaje sisi wengine leo ambako bunge hili lina watu makini waliosoma historia, wenye uwezo na fani mbalimbali, tunashindwa kufanya tathmini ya kweli kama taifa kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunastahili kufanya nini? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, utashi wa kuipata katiba mpya lazima utawaliwe na ukweli. Lazima tuwe tuna misingi inayotupeleka kama taifa kuipata katiba mpya. Hatuwezi kuipata katiba mpya kwa uongo. Hatuwezi kuipata katiba mpya kwa rushwa. Hatuwezi kuipata katiba mpya kwa kujaza watu hofu. Hatuwezi kujenga katiba mpya kwa kuweka watu wawe na hulka za unafiki katika kujadili masuala ya kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hoja ya unafiki kwa sababu wako wajumbe wengi tu humu ndani ambao wakiwa humu ndani wanazungumza jambo tofauti, tukikutana nje wanatuomba tusaidie kufikisha hoja zao. Tunawauliza, kwa nini nyinyi hamzizungumzi? Wanasema tutashughulikiwa. Sasa ishu Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nayozungumza ni kwamba kama tunataka tujiridhishe tukapata katiba ambayo itatujenga, ambayo itafanyiwa rejea miaka 50, miaka 100 ijayo, ni lazima tuwe na ujasiri wa kusema ukweli. Ni lazima tuwe na ujasiri wa kusema ukweli katika kila hatua tunavyojenga mchakato huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato huu unasimamiwa na sheria sura 83 ya mwaka 2014 pamoja na kanuni za bunge maalum za 2014 ambazo wale wa bunge la Jamhuri ya Muungano walitunga sheria ile, lakini kanuni hizi za bunge maalum za mwaka 2014 tumezitunga wote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza kwanza na hali halisi ya mchakato, kulijitokeza katika kamati yetu na imejitokeza katika kamati nyingi.
Sasa Mheshimiwa Mbowe, utusamehe, inapoombwa taarifa siwezi kukataa tu, sina mamlaka hayo. Kwa hiyo taarifa, Mheshimiwa Makonda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuthamini uhuru na usimamizi wa kanuni. Nilitaka tu niombe jambo moja kwa Mheshimiwa Mbowe au nimpe taarifa kwa maelezo aliyotoa humu ndani ya bunge letu au bunge maalum la katiba.
Ya kwamba wako watu ambao wanashindwa kusimamia mambo wakiwa ndani ya bunge hili, lakini wakiwa nje wanasema ya kwamba jambo hili ni jema, mtusaidie. Sasa mimi ningeomba kwa ujasiri huo huo ambao Mheshimiwa Mbowe amesema na kwa msingi huo huo wa kuliponyesha taifa katika misingi ya ukweli na uwazi, atutajie majina kama ambavyo Mheshimiwa Jussa ametaja, ili Watanzania waamini ya kwamba anachokisema ni sahihi.
Tutulie.
Ni hilo tu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mbowe, taarifa hiyo unaweza kujibu ama ukaacha au ukaendelea.
Mheshimiwa, nitamtaja mmoja. Nitamtaja mmoja, lakini kabla ya kutaja niseme msemo mmoja wa Kiingereza ambao unasema the guilty are afraid. Miongoni mwa watu ambao wameniona mara nyingi kuomba misimamo yao ndani ya bunge hili niisimamie ni Mheshimiwa Makonda. Na hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Utulivu waheshimiwa, tuendelee kusikiliza. Naomba utulivu tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo limejitokeza kwa uwazi katika maeneo mengi na hata kwenye kamati yetu lilijitokeza sana ni juhudi za kuhoji uhalali wa taarifa ya tume. Limezungumzwa na wazungumzaji wengi, lakini kwa sababu nalo lilijitokeza kwenye kamati yetu, naomba nilizungumze kwa kifupi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado mimi haijaniingia akilini na hata wachache ambao nazungumza hapa kwa niaba yao haijatuingia akilini, tunapata wapi ujasiri wa kuwadhalilisha wajumbe wa tume ya rais iliyoongozwa na Mheshimiwa Warioba? Hawa watu, mbali na Mheshimiwa Warioba kuwa ni waziri mkuu mstaafu, huyu mtu amelitumikia taifa hili katika nafasi nyingi na wote tunajua. Hapa tunamzungumza mtu ambaye amewahi kuwa jaji mkuu wa nchi hii, Mheshimiwa Ramadhani. Tunamzungumzia Dr. Salim Mohamed Salim, mtu ambaye amekuwa na sifa kubwa sana katika nyanja za kimataifa na nyanja za ndani ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Unajua zinapozidi hizi taarifa, Hebu tuone na 201 nako
Moja tu ndogo tu. Mheshimiwa, tusiwatishe watu, tusiwazuie watu kusema lile ambalo wanaamini ni tatizo limefanywa na mtu na kiongozi na Mtanzania ambaye ameshika mamlaka kwa njia moja au nyingine. Mheshimiwa, kama anavyosema na wengi wanasema kwamba tusimwambie Jaji Warioba kwamba amefanya makosa.
kwa kifupi.
Hapo hapo katika nafasi hiyo hiyo amedhalilishwa Mwalimu Nyerere, ameambiwa muongo. Sasa tuvumiliane, wale watu tunaowapenda wanapokosolewa tuvumilie, na wale watu tusiowapenda wanapokosolewa tuvumilie. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Mbowe, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hiyo siwezi kuipokea kwa sababu ifuatayo. Hatuko hapa kutetea personality, tuko hapa kutetea issues. Mheshimiwa Warioba akifanya kosa tutamkosoa, Mwalimu akifanya kosa tutamkosoa, akifanya mema na tumekuwa tunamsifu siku zote, lakini tusiache kujadili hoja kwa sababu ya personality. Na mimi ninapozungumza suala la tume, sijadili personality kwenye tume, lakini na qualify sifa za wanatume kwa historia yao ya utumishi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo ningependa kulisisitiza katika hili ambalo pengine Watanzania wengi hawajalizungumza wala hawalielewi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume hii ilikuwa na watumishi wengi sana, na naomba wabunge, wajumbe wa bunge hili, naomba mnisikilize kwa makini kwenye hili. Sekretarieti ya tume ya Warioba, sekretarieti ya tume ilikuwa ina watumishi wengi sana. Sekretarieti ya tume ilikuwa ina watumishi ambao ni wafanyakazi waandamizi wa serikali. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilikuwa ina watumishi zaidi ya 190. Kati ya hao 190, naomba niwataje wachache tu ambao ni viongozi waandamizi kutoka kwenye wizara za serikali na idara nyeti za serikali. Na hao ndio ambao walishirikiana na tume ya Jaji Warioba kufanya utafiti huu, kuchambua nyaraka mbalimbali na hatimaye kuleta taarifa hii rasimu hii kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ndugu Mohamed Pawaga ambaye ni mkurugenzi wa utawala na rasilimali ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Kuna ndugu Joseph Ndunguru, mkurugenzi wa huduma za kisheria kwa umma kutoka Wizara ya Sheria na Katiba. Kuna ndugu Vedi Ndiatabura, afisa utawala mwandamizi kutoka ofisi ya Rais Ikulu. Kuna ndugu Solanus Nyimbi, mkurugenzi wa utawala na rasilimali Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia. Kuna Ramadhani Kailima Kombwei, mkurugenzi wa tawala za mikoa ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Na wataja hawa kwa sababu tunataka historia iwakumbuke. Tunapohukumu kwamba imefanyika kazi chafu, kazi ya kuchakachua takwimu, tuelewe kwamba takwimu hizi zimetengenezwa na watumishi waandamizi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Yuko ndugu Ramadhani Mzalau, wakili wa serikali mkuu. Kuna ndugu Ibrahim Mkwawa, msajili msaidizi wa vyama vya siasa, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kuna ndugu Kamana Stanley, mwandishi wa sheria mkuu. Ndugu mwenyekiti, kwa ajili ya haraka haraka na muda, kuna ndugu Hamisi Kona Hamisi, mwanasheria kutoka ofisi ya Rais Zanzibar. Kuna ndugu Mohamed Hamisi, mwanasheria ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar, na wengine wengi ambao wameambatanishwa katika nyaraka za tume. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapobeza taarifa ya tume tujue kwamba wale wajumbe wanaotokana na Chama cha Mapinduzi wajue kwamba wanaikana serikali yao, wanawakana watendaji wao, wanawakana watu ambao wana dhamana ya kusimamia nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama za kuendesha tume. Taifa hili limetumia kodi za wananchi. Kwa mujibu wa taarifa za Bunge, fedha zilizoidhinishwa kutokana na bajeti za Bunge zaidi ya shilingi bilioni 67.888 zimetumika kuiendesha tume kufanya utafiti ambao tunaukana leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utafiti wa haraka haraka, hizi ni fedha nyingi. Hawa watu wamefanya utafiti mkubwa, wametuletea taarifa mbalimbali katika bunge hili, taarifa ambazo ndo zinatupa uhalali wa kisheria wa sisi kukaa mahali hapa na kujadili rasimu ya katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, rai yangu ni kwamba kama tunapuuza msingi wa rasimu ambayo ndio umetuweka hapa kisheria, ni bora bunge hili lisiwepo. Mkakae mkaleta rasimu yenu ya serikali mbili mnayoitaka ambayo haijapendekezwa na tume. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikirejea sura ya 19 ya rasimu ya katiba, sio ya rasimu, ya sheria iliyotuweka hapa. Manake hoja hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uhalali wa rasimu ya tume ya Mheshimiwa Warioba na wenzake. Katika sura ya 19 kifungu kidogo cha kwanza, fasili ya kwanza, naomba nisome kwa sababu ya kumbukumbu. Kwa msingi wa mahojiano na uchambuzi uliofanywa kwa kuzingatia vifungu vya 17 na 18, tume itatayarisha ripoti itakayokuwa na A.
Muhtasari wa maoni ya wananchi kwa kila hadidu za rejea, mapendekezo ya tume kwa kila hadidu ya rejea, ripoti za wataalamu waelekezi ambao tume itawatumia, rasimu yenyewe ya katiba na taarifa nyingine yoyote muhimu. Rasimu ya katiba itakuwa ni kiambatanisho kwenye ripoti ya tume. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa nini naweka msingi huu ambao ni mambo ya msingi sana tuelewe tunafanya nini katika bunge hili ili tupate uhalali wa kisheria. Lazima tuelewe kwamba tume imefanya kazi kubwa na taarifa mbalimbali za tume zimeainishwa katika makabrasha mbalimbali ambayo tume imetoa katika bunge hili. Na mojawapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maoni ambayo yametolewa na wadau mbalimbali ambayo yamewasilishwa kupitia makabrasha mbalimbali. Kwa sababu tumesikia hoja zikidai kwamba wanaowasilisha maoni ni wachache, waliotoa maoni ni wachache. Sasa hapo nitafafanua baadaye. Lakini nizungumze jambo moja ambalo linatia hofu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo ambalo limetokea jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana limefanyika semina. Nasema hili jambo nilizungumze kwa sababu ni jambo lina uzito kitaifa. Sheria sura namba 83 imeeleza vizuri sana ni nani ambao wanaweza kuja kutoa maelekezo, ufafanuzi kuhusiana na rasimu ya katiba. Na kanuni zetu, kanuni ya 83 imeweka utaratibu mzuri sana wa kufanya. Lakini jana imefanyika semina, Mheshimiwa Mwenyekiti, semina ambayo imefanywa na serikali kupitia ALAT. Semina hiyo imekwenda kupendekeza kwa wajumbe ambao ni wabunge vifungu vipya kabisa vya kuingiza kwenye rasimu ya katiba, ikishawishi wabunge waje katika bunge maalum la katiba kujadili mambo ambayo hajaingizwa na hayawezi kuingizwa kwa sababu sio kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo huwezi kuipa tafsiri nyingine yoyote zaidi ya kwamba ni tafsiri ya rushwa, kwamba wabunge tunakwenda katika semina. Nikisoma kanuni za bunge letu, kanuni ya 83 inasema nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ufafanuzi kutoka Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Ndio watu pekee ambao wametakiwa na sheria na kanuni kuweza kuja kutoa ufafanuzi kuhusu vifungu mbalimbali vya sheria vya rasimu ya katiba. Sasa kanuni ya 83 kwa ajili ya muda naomba nisiisome, na hakika wajumbe wana kanuni wanaweza kaisoma kwa wakati wao ili niokoe muda wangu ambao nakusudia kuendelea kujenga hoja zangu. Nirudi kwenye mfumo wa serikali tatu. Ni kweli mwenyekiti, hatuna mfumo, hatuna rasimu inayojadili serikali mbili. Tume imeleta rasimu yenye mfumo yenye msingi wa serikali tatu. Naomba na mimi nikubaliane na wengine wachache na wengine wengi vile vile kwamba walioleta tume hatuwezi kuyachukua yote 100%, lakini yako mambo ya msingi ambayo hatuwezi kuyabadilisha, na kama tunakusudia kuyabadilisha basi tukabadilishe rasimu nzima tukaanze upya. Unapozungumza hoja ya kubadilisha mjadala uwe wa serikali mbili badala ya serikali tatu, unabadilisha msingi mzima wa tume ulioleta serikali tatu, na hapo unaondoa uhalali wa mjadala huu. Sasa ndugu zetu wa ALAT wanaleta mapendekezo ya ALAT. Ukiwauliza mapendekezo haya ni ya wananchi, sio ya wananchi. Ukiuliza mapendekezo haya yamekuja na nyaraka gani na supporting document gani na utafiti gani umefanyika, wanatuletea ALAT mapendekezo ya vifungu vya kuingiza kwenye rasimu ya katiba ambavyo havijafanyiwa kazi wala havijatolewa maoni na wananchi. Na huu ndio udhaifu na upungufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao tuliuzungumza tangu mapema kwamba mkakati wa kujaribu kubadilisha misingi ya tume ya Warioba katika rasimu utatukosti kama taifa. Tutafika na bunge hili mahali tutakwama, hatutaweza kumaliza kwa sababu tutakuwa tunajenga misingi ambayo hatuna taarifa zozote za kisayansi, za kiutafiti za kusapoti hoja zetu.
Nikirudi kwenye bango kitita, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 153, na hii nasema niisome mwenyekiti kwa sababu ni muhimu sana. Kuna taarifa mbalimbali zimetolewa mahali hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tume haikuchukua maoni ya wananchi. Naomba nieleze jambo moja. Kuna mawazo na maoni ya wananchi mmoja mmoja yaliyokusanywa na kuna maoni ya wananchi yaliyokusanywa kupitia taasisi mbalimbali. Kwa mfano, vyama vya siasa, kuna baadhi ya vyama vya siasa vilifanya kampeni nchi nzima kutafuta maoni ya wanachama wao, na maoni hayo vile vile yalipelekwa tume. Sasa naomba nitaje kwa kifupi taasisi mbalimbali muhimu zenye uwakilishi wa mamilioni ya watu na zilisema nini. Tumesikia taarifa kuhusu idara za serikali, leo nasoma taasisi nyingine. Kwanza, aidha taasisi nyingi kama vyama vya siasa kwa mfano Chadema, CUF, NCCR Mageuzi, asasi za kiraia kwa mfano Legal and Human Rights Center, jumuiya za kidini kama Baraza la Maaskofu Tanzania, BAKWATA, Pentecostal Council of Tanzania, Christian Professionals of Tanzania, Shura ya Maimamu, Baraza la Maimamu Zanzibar, jumuiya za wanasheria kama Zanzibar Law Society na Tanganyika Law Society, Law Academics, jumuiya za wasomi, jumuiya za wafanyakazi Tanzania Trade Unions, ZATU, Tanzania Union, TUCTA, zilipeleka mapendekezo ya muundo wa serikali tatu. Hizi taasisi zinawasilisha Watanzania kwa mamilioni. Sasa leo tunaona baadhi ya viongozi kutoka taasisi hizi wako ndani ya bunge hili wameshakuwa kimya,